Sisi kwenye darasa letu tumejifunza kuwa safi kimwili na kiroho. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapenda kukaa sehemu iliyokuwa safi. Kwa hivyo sitavuta sigara wala sitatumia vinywaji vyenye vileo. Na wewe tunakuangalia tunakwambia.
Sisi tumejifunza kupiga mswaki.
Mimi ni daktari, nitakwenda kuelezea kuhusu jinsi ya kufanya usafi wa kinywa. Ukiwa unafanya usafi wa kinywa, kwanza unaandaa maji kwa kikombe. Ukishaandaa, unachukua dawa yako ya meno na unapaka kwenye mswaki wako. Ukishapaka, unaanza kusafisha meno yako ya juu na ya chini. Ukishasafisha, unasafisha ulimi wako. Ukishasafisha ulimi wako, unachukua maji yako uliyoandaa na unasukutua. Ukishasukutua, unasafisha mswaki wako na unarudisha mahali pake.
Kuwa msafi au kutokuwa msafi ni uchaguzi. Je, uchaguzi wako ni upi? Unachagua kwenda popote na Yesu au Shetani?
Tabasamu, tabasamu, tabasamu.
Mimi nafanana baba yangu, tuna pua zinafanana, rangi moja ya macho. Mashavu yetu yote ni makubwa na nywele zetu zina rangi moja na vidole vyetu vimechongoka kidogo.
Kufanana na baba yangu ni jambo zuri sana kwa sababu baadhi ya marafiki zangu hawajui watakuwa na sura gani watakapokuwa wakubwa. Lakini mimi najua watu wanasema wakiniona mimi wanamuona baba yangu kwa sababu hata tabia zangu zinafanana na zile za baba yangu.
Mchungaji wetu huwa anasema kuwa Yesu anakaa katika mioyo yetu. Watu watajua kuwa Yesu anaishi mioyoni mwetu kwa sababu.
Tutakuwa wapole na wenye upendo kama yeye alivyo. Watu huwa wanasema watamuona Yesu kwa kutuangalia sisi.
Safi sana. Sasa mimi nitakuwa nafanana na watu wawili, yaani Yesu na baba yangu mzazi. Jambo hili linanipa sababu ya kutabasamu.
Ili ukue katika Yesu unatakiwa uwe na wakati maalum wa kuomba na kuzungumza naye. Maombi ni njia ya kuzungumza na Yesu kama rafiki.
Asanteni, asante. Karibu mkurugenzi.
Asante. Pasta wetu wa watoto tunampenda sana. Zawadi yake tulitaka kumpa mwishoni baada ya kuona watoto wake walichokifanya kwa wiki moja yote. Kwa hiyo kwa sababu ana dharura, ningemuomba Pastor Liza. Pastor Liza ulipo? Pastor wetu wa watoto Pastor Liza. Pastor Liza. Pastor Liza. Pastor wetu wa watoto. Haya, kipindi anakuja tunamuimbia. Yule kule tumuimbie watoto haya. Fundi mitambo. Kipindi pastor anakuja tunamuimbia kwa shangwe, ndivyo tunavyomuaga leo pastor wetu. Haya. Ehe. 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 Asante. Asante. Pastor, naomba ukapige picha na PO afu tunakukabidhi zawadi yako. Haya. Huyu ni pastor wetu wa watoto, ametubariki sana. Naomba ninapompa zawadi wote kwa pamoja tuseme amina. Wakubwa hawasemi, wanatuonea wivu. Haya, wakubwa semeni amina.
Haya, asante Pastor.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makambi mazuri. Makambi mazuri. Tunamshukuru Mungu na nipende kutoa shukrani kwa wazazi kwa kuwaruhusu watoto. Tulikuwa nao kwa wingi sana tulipokuwa kule kwenye kambi la watoto. Kitu kilichonishangaza tofauti na makambi mengine kabisa ya watoto ni mpangilio wa makambi ya watoto. Kwanza walikuwa na sehemu yao na viti vyao na mahema yao, yani kempi yao ilikuwa ya pekee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niwapongeze mtaa wa Bunju kwa kuandaa makambi mazuri sana ya watoto. Hao watoto walifaidi sana juma hili, na wazazi Mungu awabariki sana. Idadi yao ilikuwa ni kwa wingi sana, lakini pia nipende kushukuru kwa walimu, mkurugenzi ambaye aliandaa programu hii ya makambi ya watoto. Watoto wakawa wanakunywa chai asubuhi pale. Hivi mlikuwa mnajua kwamba watoto walikuwa wanakunywa chai asubuhi pale? Walikuwa wanawahi ili kwenda kunywa chai na wenzao wote kwa pamoja pale. Programu nzuri ya pekee iliyoandaliwa na mkurugenzi. Mungu akubariki sana. Pamoja na Mwalimu Beni, Mungu awabariki sana, na walimu wengine wote kutokea kanisa la Mabwepande, Mbweni na kanisa la hapa Bunju, na wageni, watoto wageni. Mungu awabariki sana mpaka tuonane tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante sana. Basi tunafikia mwisho wa programu yetu. Mambo ni mengi sana. Tutaimba wimbo mmoja alafu tutakuwa tukitoka watoto. Basi karibu kwa ajili ya nyimbo. Wimbo, karibu kwa ajili ya wimbo.
Niliota ndoto nikiwa mbinguni nawe, nikitembea juu ya dhahabu kando ya bahari ya kioo, nikasikia malaika wakiimba, kuna mtu amenigusa. Nilipogeuka kumtazama, alionyesha tabasamu, akasema, rafiki, huenda usinifahamu, sababu nilikuwa mdogo uliponifundisha kwenye shule ya Sabato. Kila siku uliomba kabla ya kuanza mafundisho, ukanisihi hata na mimi nimruhusu Yesu moyoni.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa.
Mtu mwingine kando yake akasema, unakumbuka wakati wamishonari walipokuja kanisani kwenu, hukuwa na pesa nyingi, ila ulitoa kwa moyo. Sadaka yako ilikubalika, ndiyo maana niko hapa leo.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa.
Mmoja mmoja alikuja kutoka pande zote, kila mtu alisema uligusa maisha yake, vitu ulivyofanya na kujitoa kwake visivyotambulika hapa chini duniani. Najua hapa mbinguni haupaswi kulia, ila mbona kama naona machozi machoni pako. Yesu alipokushika mkono, ukasimama mbele zake, ukasema, tazama hawa watu, thawabu yako ni kubwa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa.
Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Mimi ni roho uliyoiokoa. Asante kwa kutoa kwa Bwana. Nashukuru kwa kutoa.
Okay. Ningeomba meza ya muziki tutoe watoto sasa. Watoto, walimu tusaidiane kutoa watoto. Tutoe watoto. Okay. Walimu tusaidiane, tusaidiane walimu. Haya, pate mwalimu, pate mwalimu, pate mwalimu, pate mwalimu, pate mwalimu. Pate mwalimu. Yes.
Watoto zawadi ile ya keki. Watoto tunaenda kula zawadi ya keki kila kanisa. Mbweni, nendeni kwa watu wa Mbweni, Bunju, Mabwepande, walimu ya Mbweni inatoka hivyo, walimu watoto wa Mbweni, mwangalieni mwalimu, watoto wa Bunju pia lazima tumalizie sikukuu yetu na kula keki. Asante, mbarikiwe.
Washiriki, mnasemaje kwa sabato ya watoto?